Kwamba una maamuzi ya vizuri huku duniani, usiamue vibaya tafadhali. Amen, amen. Maamuzi yako ni hatima yako sasa hivi kwenye maisha, lakini na baadaye, baada ya maisha haya hapa, utakaposafiri kutoka katika makao ya mwili huo na kwenda katika makao mengine ya mwili mwingine sio uwapo. Kwa hiyo maamuzi yako leo ya kutengenezea nafasi iliyo bora. Amen. Ufanye una kichwa, una ufahamu na uelewa. Mungu anatufundisha ili tuweze kufanya maamuzi ya sawa. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo sijui umeamuaje, umepangeje, maamuzi yako ni gani kwenye hii dunia sasa hivi, lakini ni kusii tu maamuzi yako yawe ya sawa kabisa katika neno la Mungu, nawe utakuwa salama duniani na hata baada ya maisha hapa duniani. Sema amen. Vizuri, lakini tuliangalia kwa habari ya akili iliyopotea last Sunday, akili iliyopotea katika maisha ya mwanadamu. Oh, nazo akili is okay. Katika mtazamo wa Mungu akiwaangalia wanadamu, kwa sababu amemkataa Mungu, akili zao zimepata madhara. Kwa bize kwa mambo mengine unaweza kutumia akili usiku kucha, ukawaza ukawazua, ukaamka ukawaza tena, ukataka ushauri hapa na pale ili tukufanikisha jambo fulani, ukaongeza maarifa na akili nyingi na ujuzi mwingi tukawa nao wa kutosha sana kwa mambo mengine, lakini kwa habari ya kumtafuta Mungu, akili hizo zimeibiwa. Kwa habari ya kuwa na Mungu, kwa habari ya namna gani umpendeze Mungu, namna gani umfurahishe Mungu, hiyo akili haipo kwa wengi. Namna gani umpendeze Mungu, namna gani ufanye vizuri kwa Mungu, hiyo akili imepotea. Hiyo akili ni kama haipo, jambo tatizo kubwa. So tuliangalia kwa habari ya akili iliyoibiwa au akili iliyopotea. Mtu mmoja akaja kwa Yesu wakati ule pale, akaambia, Jesus, what can I do for me to be very very perfect? Nifanye nini mwalimu ili niwe mkamilifu mbele za Mungu? What can I do? Anataka kufanya vizuri. Hii ni akili tofauti, by the way. Nifanye nini teacher ili niwe mkamilifu mbele za Mungu? Natafuta kuwa mkamilifu, natafuta kuwa vizuri. Hii ni akili tofauti ambayo wengi sometimes akili hiyo haipo, hawazi. They are not take time to think about namna ya kuwa mkamilifu, namna ya kuwa mwabudu mzuri, namna ya kuwa mwenye kumsifu Mungu vizuri, mwenye kumwabudu Mungu vizuri, mwenye kumtumikia Mungu vizuri. What can I do for me to serve God? Nifanye nini nipate kumtumikia Mungu? Please, hii kitu changamka tafadhali. Haikuwa tu jambo dogo rahisi kama vile unafikiri. Hili jambo mwanadamu yeyote, you have to think. Lazima uwe na hii akili. Hello? Tusipotee kule duniani, tuna mambo mengine ya duniani tu, kutwa kucha tumechoshwa, tumeharibika, akili hazifanyi kazi vizuri, sema akili zimechoka, things are not going well somewhere, tunaparaguza paraguza, mambo hayakai sawa sawa, nini, tumechoshwa na heka heka na kwa hiyo muda wa kufikiri juu ya Mungu, kukumbuka Mungu, kukaa namna gani nifanye ili niwe bora zaidi, Ili ni viwango vyangu viongezeke vya kumwabudu Mungu, viwango vya kumtumikia Mungu viongezeke, viwango vya kukaa mbele za Bwana viongezeke, kumwabudu Mungu kuongezeke. What can I do now for me to be a real worshipper? Kuwa mwabudu halisi, nini nifanye kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli, yani nilinyoka namna hii? Sumbua akili zako kufikiri mambo kama hayo hapo. Akili hii irudi katika jina la Yesu. Irudi kweli, irudi, irudi. Ukiona uko very busy masaa 24 hakuna kufikiri Mungu, jua akili isha kwenda tofauti. Huna akili tena. Huna akili. Akili hii haipo, haipo. Sina hii akili. Sinayo hii. Ninazo tu sasa kukimbizana mambo mengine tu. Unawaza mambo ya ajabu ajabu tu, mambo ya duniani kule, vitu vya ajabu ajabu, akili zimekaa vibaya, hatuwezi kuwa salama. Sema katika jina la Yesu, nataka kuwa vizuri. Nataka kuwa vizuri. Unajua ilisumbua mahali fulani. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo hapo. Kitabu cha Mwanzo, samahani, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Hebu nikuonyeshe kitu fulani hapa kwa haraka haraka, then tutakwenda mahali fulani. Sura ya 6. Mwanzo 6 na ule mstari wa 5. Genesis chapter number 6 verse number 5. Unaweza kuona kitu cha maana pale ili uone sasa akili hizi zinawaza nini sometimes. Akili zinawaza mabaya, zinawaza vituko. Akili ya kuwaza kumtumikia Mungu, ya kuwa mtakatifu haipo. Kila mmoja anawaza mabaya wakati wote. Maandiko yanasema nini pale? Angalia kwenye screen yako tafadhali, unayefuatilia pale. Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Try to imagine. So akili yako hii, akili ya kuwaza mazuri iko wapi? Akili imeibiwa, akili imepotea. Kuna watu wamerukwa na akili, unajua duniani kunaishi umerukwa na akili. Akili haipo tena. Nini? Akili ya kumtafuta Mungu, akili ya kukaa na Mungu, akili ya kutaka kufanya vizuri, umpendeze Mungu, umpendeze Mungu. Usiishi kumkasirisha Mungu. Lakini akili yako iko wapi? Akili yako inafanya nini? Unawaza nini wakati wote? Yes. And God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continuously. Continually. Ni mbaya tu daima, siku zote anawaza mbaya. Please, hii nilikufunza kwamba rudi kwenye akili yako, anza kufikiri, anza kutafakari. 24 hours, yes, day and night. Asilimia kubwa unawaza nini? Akili ni gani ina treat kwenye akili yako? Ni nini kinalipuka, kinarenda, kinarudi, lala unaamka nacho, unaota hicho hicho, unaamka. Hey, akili yako, ndoto zako namna gani? Nini? Tamaa, maovu, korofi, mawazo mabaya, fikra mbaya, mawazo ya uovu, akili zime. Please, akili iliyopotea irejee. Haleluya. Ya kumtafuta Mungu. Amen. Ya kumtafuta popote ulipo, wherever you are. Yani please, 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 akili ya kumtafuta Mungu. Usipotelee kule duniani. Usipotelee kule duniani kwenye mambo ya ajabu ajabu. Kwenye hii dunia uishi kwa akili na kwa ufahamu wa kutosha. Fanya maamuzi ya sawa kila wakati. Kaa katika mikondo ya Mungu Mwenyezi. Tembea katika mashauri ya Bwana. Tafuta kwenye maisha ya kwako ni nini hasa ufanye ili upate kumpendeza Mungu. Akili hii Iwepo kwako. Husemi amen.